Niweke list: Nick Mutuma, Mark Masai, Pascal Tokodi, Tizian.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sylvia, endelea tu.
Oh, Sylvia. Mbona mwita Sylvia juu ni mrembo?
Uhuru Kenyatta.
Endelea tu, endelea tu.
Uhuru Kenyatta pia ako on. Ye ni
Imeenda sana. Kaa hapa uonekane na cameraman. Alafu itabidi sport kidogo. Oh, unamsongea.
kaa hapa.
Nikuulize, umeicheza kalongolongo?
Yeah.
What is the issue with kalongolongo?
Ah, yako ilikuwa different. Unajua yako ilikuwa ya watu wakubwa. Ya serious. Yaani yako ilikuwa
Umeicheza cha baba cha mama.
Lakini yako ilikuwa
You see?
Ah! Wenda, we rudi behind the scene, we rudi.
You see?
hiyo utengeneza familia.
We rudi. Bro.
Exactly. Hi fam, karibuni.
Yes.
What's up, good people? Welcome to yet another good video, good episode.
Karibuni sana.
I go by the name Richie Chulo, huyu anaitwa Temicheri Harriet.
Temichere.
Harriet.
So acha nikupe introduction. Harriet K, Harriet Kama.
Kawaida.
Kama kawaida.
Harriet K inamaanisha Harriet Kama. Anyway. Welcome guys. How are you doing? How are you doing?
Yeah.
Keep subscribing, keep sharing, manze. Thank you for the support, manze. We love you all.
Yes.
Yeah, don't come this far and you haven't subscribed. Please make sure that you hit that button and you subscribe.
Flow with the vibe.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Flowing with the vibe.
Ni nini sasa mlikuwa mnacheka by the way?
Niwaambie.
Ah. So,
Huyo amesema.
sema basi.
Amesema. Wacha sasa niwapatie tu story venye iko. Harriet ameambia Richie ako na kichwa kubwa, kichwa ndefu. Huyo akasema both of the heads are tall.
I'm the coolest here.
Ah, really?
Oh, we can see.
No, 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 no. You know the truth, guys. You know he's not the coolest.
Yes.
I am the coolest.
Yes. She's the coolest.
Kulingana na vitu wao wamesema zote, I'm the coolest guys. Let's not argue about that.
Yeah, you are.
Kulimbusia fanya nini?
Wa Busia. Ushaenda Busia? Ushaenda.
Mimi nishaenda Busia. Wanatafuta space ya kuweka roundabout.
Ushaenda Busia?
Shaenda Busia.
Ama ni mazoea yako kuwa Busia tu yani.
Ni mazoea yani.
Na ni Busia
Busia kwa wapi?
Unanipata?
County na ana roundabout.
Busia kwa Busia kutuambia.
Ni kaunti kubwa na iko kando ya Uganda.
Na ana
Ama ni influence kutoka Uganda.
Unajua Uganda inakuanga chini, wako chini.
labda.
Wako down.
But then unajua ukiweza enda na 20,000 za Kenya, Uganda manze wewe ni tajiri ile deadly.
Hiyo ni pesa ngapi yao?
Milioni ngapi?
Kuliko Iran.
10 million.
Oh, milioni kadhaa.
Ni milioni kadhaa.
Kama 600 ni to 10, 6,000 ni to 10.
Jo. Jo.
Huko kukula unaweza kula hadi uchoke.
But now sasa the bulkiness ya pesa. So imagine transferring maybe 1 million Kenyan shillings to Uganda. Unaona gunia. Unaona gunia.
But life ni cheaper huko. Life inakaa cheaper. Imagine venye food ni bei rahisi.
Hadi huko sidhani kaa kuna Mandera ya huko. Iko kweli? Juu huko ndio wanakuwa.
Mandera.
Uganda Mandera ya huko sasa ni Kampala, capital city. Unaona
Ndio desert huko.
inaitwa hadi Champala, sijui ni Champala watu wa Uganda, how are you? Like Champala sijui ina spell yangu hivyo.
Ndio imekauka.
But huko si kuna juzi there's this group walienda Uganda, Makerere University. They told me on the roadside kama Thika Road sasa, hapa kando kuna nyumba ya matope ama ya mambao.
Kando ya barabara.
Capital City.
Kando ya capital city.
Kampala.
Yeah. Champa is Champala, not Kampala.
Shampala.
Champala.
Lakini hao watu wako na advantage by the way.
Gani?
Advantage ya nini?
Hey, ushai date nini Uganda?
Wako down.
Ushawahi?
Unajua ni wa Busia sasa they you understand?
Hey. Oh!
Hadi huyu sasa akitaka kwenda Busia ni mbio mbio tu hapo hivyo shamba. Unaona kwa shamba, rrrr, niko Busia naendea.
Ah, sijasema mwanaume wa Uganda. Ukidate dem wa Uganda huwezi mwacha mtu wangu.
Wanakuanga na respect, una overdo.
Mimi najuanga respect ni wa Rwanda.
Hata si respect. Acha nikupigie tu sa story.
Oh. Uh-huh.
Hey, unajua labia? Unajua labia?
Labia ni nani? Labia ni nini?
Like lips.
Oh,
What's that?
oh. Nimesema oh mingi.
Guy, guy, guy.
Labia ni nini?
Lips. Ya huko chini.
Lips. Eh!
Richie una load pole pole.
Ah, hiyo jina sijui hiyo jina.
2G, 2G, 2G.
We ni 2G manze.
Ah, hiyo jina sijui Sasa endelea.
Hiyo ni wifi ya nini ya Telkom. Anyway, unaona hiyo labia?
Msichana akianza kugrow hivi, anatumwa kwa anti zake. Wanaenda wanazikamua. Wanazielongate. Labia elongation. Wanazielongate alafu sasa hiyo ndo itafanya mwanaume anafeel utamu. Ai, wa Uganda wanaweza sema kama oh, Ugandans please comment.
How did you know that?
Yeah, I do research.
That's not research.
I do research.
According to the details that you've been given, that's not a research.
That's a research.
How do they elongate it? Like wanaifanya aje?
Wanaenda like the more you do it, the more it continues to elongate.
And how does it make the guy to love the whatever?
So you tell us.
I don't know. Me, I've never, yeah.
Nice. Mi pia sasa sijui, but
Nyinyi ndio sasa mtuambie.
Hey, hey.
that's why there's a difference between a Ugandan lady and a Kenyan lady because
I've not even dated a Ugandan lady.
you should try.
You should try.
Huwezi mwacha.
I know I should try a Rwandan, not a Ugandan. Rwanda. Do you know the Rwandese?
Unajua Uganda, unajua nikwambie Uganda wanapiga hadi magoti wakikupatia food.
Relax. Mr. Mtu apiga magoti mimi.
My husband, my husband.
Ah, no. You can't worship me. We only worship the Lord. Acha nikushow.
Okay.
Acha nikushow.
Okay.
Naona the Rwandese. Umeona Rwandese? Wanakuanga na urefu fulani. Then the shape, then
Yeah.
I know,
the oh my God.
I
right?
Oh my God.
know. Wanakuanga wameiva wote hadi wanaume.
Yes.
Eh, for real. Wote wanakuanga wameiva wote.
Yes.
Sijaona Rwanda mwenye si mrembo.
Yeah, evidently from their president.
Mi watu kama niko explore.
Yeah, man.
Yeah.
Kama niko explore, naweza taka ku explore tu Rwandese.
Same. Rwanda na Burundi ni same.
Eh, lakini Burundi wako chini.
Kuna difference kweli? But Rwanda ndio warembo. Rwanda ndio wako na ile shape. Unaona ile shape yao ya kichwa?
Yeah. Umeona mtoto wa Kagame wewe? Udem. The prettiest, sijamcrushia.
Umecrushia dem. Oh, ni mrembo tu yani.
The prettiest nini? First daughter.
Ni mrembo.
Ni mrembo.
Wanakuanga warembo hadi hawa waimbaji watu wa Rwanda wanaitwa nani?
Kuna Meddy,
Sijui jina yake. Kuna Meddy.
Medi
kuna The Ben,
Like unaona tu venye ni mrembo.
ni Mrwanda.
kuna Bruce Melodie,
Niko blank.
Rwandan men. Na juzi juzi walisema Kenyan men ndio ni handsome.
kuna Richichulo.
Na
But ngoja
Ah,
juzi juzi walisema Kenyan men ndio ni handsome.
Kenyan, goddamn,
nani walisema?
Au kuna statistics ilisema Kenyan men are the most handsome in Africa.
Kenyan men are the most handsome people in East Africa. In Africa.
Walisahau Rwanda.
Ai, when I try to lakini nikijaribu kuangalia na nini the
The
You can't see the handsomeness.
reality here.
You don't have that eye.
I can't, I don't find. Labda nikuangalie na spiritual eyes.
This is the only look. Relax. Relax. This is the only look kenye kama uko na the eye. You understand the eye, not the eye.
eye.
The eye. Oh my God. The eye. Wasema nini guy?
Macho za ndani.
Sim comment hapo macho za. Unapenda tu vitu za ndani. Ude umenotice.
Lakini Rwanda nini Kenyan men pia ni handsome.
Ah, ah, ni nini?
Unajua difference kati, acha nikwambie sasa difference katikati ya Rwandan men na Kenyan men.
Hebu explain, tell them.
Unaona Rwandan men ukiangalia utajua tu huyu ni Mrwanda. Like wako tu na a default face.
Yeah.
Yeah.
Ile ni tu ya wa Rwanda.
Some tallness, some tallness.
Lakini wa Kenya kuna varieties.
Yes.
Thank you.
Angalia Nick Mutuma.
Ah, we acha kuongea.
Angalia Nick Mutuma, angalia Mark Masai, angalia Tizan Tribe,
Ah, tiza ni Sylvia, Sylvia,
Tizian.
Tizian.
Sylvia, anaitwa Sylvia. Hebu Sylvia, Sylvia.
Anaitwa Sylvia.
Angalia Richie.
Angalia Richie.
Ah, ah, we, ule rich wa background lakini huyu hapana.
Ah,
All of them.
No.
really?
Angalia Pascal Tokodi. Hadi Khaligraph.
Angalia Richie Chulo. You have to
Ah, ah, nini umezidi tu ukijieka hapo kwa list na una force akuseme. Oda. Usiforce issues.
I'm not forcing. You have to appreciate what you have.
I know you have to, but sasa si lazima ujiweke kwa list ya wenyewe.
Oh, sawa, hebu weka hiyo list, hebu weka tena.
Weka list.
Nicholas Nick Mutuma,
Thank you.
Yes.
Mark Masai, Pascal Tokodi, Tizian,
Thank you. Thank you. Thank you. Sylvia, endelea tu.
oh Sylvia. Mbona mwita Sylvia juu ni
Uhuru Kenyatta.
Ah, endelea tu, endelea tu.
mrembo? Uhuru Kenyatta pia ako on. Ye ni
Hii imeenda sana. Eh, imeenda sana.
Wow, ukikompare kwa presidents wote Kenya siendi ako on.
Hadi Kibaki alikuwa fiti.
Ah, kwenda sasa.
Huyo na taste.
Hapana.
Huyo na taste.
We, Kibaki alikuwa bie.
Kibaki. Ah.
Mafia kuku wewe.
Akibaki naye pia.
Mafia koko.
Kumbafu.
Eh.
Lakini Kenyan men are
A ransom.
Yeah.
handsome.
We are loyal.
So okay.
We are super.
You're not loyal.
But
Aloyal hapo ni hapana.
Hapo kwa loyal hapana.
something that tunaona saizi tunaanza kucope, there in bed. Unajua tunaanza kufikia Nigeria sasa.
Oh.
Ah, mnaweza fikia wa Nigeria.
Si ndio walikuja Nairobi wakatupia competition. Now we have to cope with them.
Wanatumianga juju au yao ni inborn.
They use those
Wanatumia madawa.
Majuju.
Yetu sasa ndo inborn. Mimi nikikufikishia polite yangu 10 minutes. Okay, literally tunajua ni 30 seconds, but 10 minutes. You understand?
30 seconds.
30 seconds hata ni mingi, kwani unanilipa 3 seconds.
Eh. Eh.
1 2 3 shamaliza.
Wa.
1 2 3.
3 seconds. 3 seconds.
Ushamaliza.
Sasa mbona nishinde hapo? Kwani tunajenga nchi na nini?
Mambo yako. Umesema msichana ndiye ako na shida.
Lakini by the 10 minutes, 10 minutes. Lakini 10 ni mingi. 10, unajua 10 umepika ugali isha hivyo, ushakula hadi mboga, ushakaranga,
10
Ah, kuna 10 minutes si mingi.
ushakauka.
si mingi maji.
Si mingi.
But nilisikia story ingine hapo ati boy the maximum anafaa kufikisha ni 12 minutes.
By the najua hadi nilikuwa nimeona. By the way 12 minutes.
Maximum. So ati
Na nikuulize, wait,
Unapata kama washachoka.
kadem yako hajatoka.
I have a question. I have a question.
At the 12th minute mnachoka.
I have a question.
Like that's the last time, the maximum time yenye anafaa kuwa on bed. But huyu msichana kama hajakuwa satisfied within those 12 minutes,
Oh.
Msichana ndo kuna shida.
ndiye ako na shida eti.
Igwe, angalia, angalia.
Msichana ndio ako na shida.
Ati msichana ndiye ako na shida.
Angalia, kuna kitu kingine tena hapa. Hii 10 minutes ama hiyo 12 minutes, mnahesabungi mpaka foreplay.
Ah ah.
Oh, unajua ningekuwa nashangaa, juzi kuna wase
Foreplay unafaa kuanza asubuhi.
Kuna wenye foreplay inachukua longer than the actual whatever.
Yes.
For real. Lakini kuna ingine huwa ina work juu foreplay ishamaliza dem. By the time mtu na inakuwa tactic.
Eh, eh, ameisha.
By the time mtu anafika tu pale 1 2 3 dem ameisha.
Sasa hiyo sasa si ndio iko sawa?
Ndio poa.
Oh, kama unaelewa chali yako hizi fika.
Nini?
For example, we are saying if your girl, if your boy, najua you have to chip in.
Eh, si ndio?
Unajua unaiongea ni kama una ni point sasa.
Ask point. Ningekuwa na kupoint ningekuwa tu nasema.
Anataka chali yako.
Azi chali yako afika 3 hours.
Na umekuwa ukimwattack sana.
Chali yako afika 3 hours. Anafika ama ni aje umwami? Anaitwa nani?
Richi.
Richi chali yako anaitwa nani? Omwami. 3 hours. Ndio.
3 hours ningekuwa nimeisha.
Hao ndo wanarudisha nchi nyuma. Hii unashindaje kwa bed 3 hours? Guy, you guy my guy.
3 hours kwani anataka nini?
Sana rudisha nchi nyuma aje.
Nataka nini?
Anachimba choo.
Si utoe tu basi uiweke. Ati choo.
Ati anachimba choo.
But 3 hours ni mingi, una exaggerate. Mimi wale mnatuchomea.
3 hours ni mingi nazo.
Unafika hapo.
So that labda ni 3 hours of a couple of rounds.
Nini?
Ama hiyo ni round moja.
Ai, hapana, hiyo nayo pia hapana.
Kwani tunahesabu, si tunahesabu tunahesabu round.
Ama hiyo ni round moja 3 rounds.
Tunahesabu round.
Round moja 3
Unajua acha nikushow.
Moja 3 hours.
hours.
Unaona kama mnahesabu hivyo, basi hata mimi naweza enda hata 24 hours. Kama ni hivyo mnahesabu juu, mnaweza enda take break. Tena mkae.
Round moja mtu anachukua 3 hours.
Omwami.
Walai sex ni sports basi. Hiyo kitu ni sports.
Olympics. Wanasema
3 all hours like 1 2 3.
3 ni mingi.
Uko tu juu ya mtu ama mtu ako juu yako.
Kwani achoki?
Aju hata yeye kwani huwezi cooperate hata yeye.
Hadi kichwa itakuuma.
Unafaa hadi una chip in, you should be a supportive girlfriend.
So unachip nini?
You should come and you should
Sawa, within those time limit.
ride the bicycle, you got my guy.
Yes.
What are you saying?
We should cycle, yes, but huyo mse within those 12 minutes hiyo iko sawa. 3 hours.
3 hours.
3 hours nayo pia
Si omwami wako ndo unafaa tuambie ama ni aje omwami.
Ni nini una
Cha kuumiza mwenzako jamani, 3 all hours.
we tuheshimiane.
Kwani ana watch, kwani unataka kunipiga?
Naweza kuingia makofi.
Ah, omwami. Omwami.
Mwami attack.
Omwami. Omwami.
Mtu wa Busia.
Mtu wa Busia.
Ni nini shida?
Hata ni wa Uganda. Mtu anakuwa anaambia hizo mastori yetu. But wa Uganda wako on, lakini wako chini.
Guy, we mi hadi si date usikie.
Wanakwanga chini.
Wako on lakini wako chini.
Si date.
Kiaje?
Wako tu chini, hawezi kufikia wa Kenya. Wa UG hata wa Tanzania.
We, kwani usha nini na UG?
Afresh omwami, omwami, omwami.
We mi si date.
Sawa sawa. Uko single? For the first time guys, uko single?
Niko nimeadmit.
Omwami kwanza.
I may admit.
Omwami.
Yeah.
So shoot your shots.
Usishoot kwanza. Acha ni heal.
She only does flowers and dates and chocolates.
Yeah.
Hakuna promises.
Hapo kwa 3 hours. Tupunguze kidogo.
By the way,
Yeah.
Yeah.
unatakanga how many hours, how many minutes?
She only does dates, flowers, chocolates.
Wait. Maliza basi. Ongea, umemaliza?
Yeah, and yes. Yeah.
Umemaliza? Sasa wewe, lazima niulize, umemaliza Aida?
Muulize swali yake.
I'm done. Takaje.
Sasa nikuulize, wewe umesema 12 minutes.
Mi sija specify hivyo.
Ah, okay sawa. Omwami 3 hours.
Ni nini?
Na nikuulize. Nikuulize.
Huh?
Wewe una prefer ukifikishwa dakika ngapi tu uko sawa?
Mi bado sijui jamani, mi bado ni nangoja for marriage.
Ah, okay, ni sawa, unangoja.
I'm waiting for marriage.
I know unangoja, lakini unaweza taka ngapi?
So unajua sijui,
Hawezi jua.
Najua hujui, lakini unaweza kuwa unajua.
siwezi jua, nitajua aje kama I'm waiting for marriage?
Hey, I wonder.
What do you mean? Na wewe?
Like,
Me too.
Ah, ni sawa.
how will I know?
Tuko ligi.
Yeah, we are waiting for marriage, man.
Yes. And it's very healthy.
Hapana. Kai.
Nini Rich unakataa nini?
Unapinga nini hapo? Tushaikupea.
Kwa zile za hapana.
Lakini okay, ni sawa.
Akapati hapana.
Mi huwa na believe. Unajua?
Hey, yeah.
Na believe. Unajua
Asante sana.
Marriage is the goal.
pia by the way unaweza hata kama pale hivi umesha maybe ume have maybe body count ya more than 50 hapo kakaa more than 6 months wewe ni vajo.
Mm. Ah, ah.
Sasa unadanganya. Sasa unapima watu akili.
Sasa wewe unatupima.
Mimi sijawapima, mimi am waiting for marriage.
Yes.
Unajua, yes, unajuaje napima watu akili? Mbona unasema napima watu akili?
Tutoke hiyo topic.
Yeah, Ah, ah, ah.
Niko na evidence kwa karatasi lakini
Hauna evidence.
Mimi nangoja marriage.
for real.
Mimi nangoja marriage.
Wala
Nangoja marriage.
marriage when?
Yeah.
Ukiwa 20.
So does body count matter?
As but it really does when it comes to maybe understanding the past of the woman.
Oh.
Najua pia body count wewe ndio unataka ikuwa iko nini aje. Okay, it doesn't matter but tena usikuwe na mingi. Kwani wewe umeamua kuwa nini?
For lady it matters a lot.
Yeah, for lady it has to matter.
Naona nyinyi kwenu
Hey,
It has to.
naona nyinyi itawa affect nyinyi because hebu niambie uko na body count tuseme ya 10. These are 10 different men, right? With 10 different machine guns, with 10 different weight, size, surface area, volume ratio, everything, density.
Length, diameter,
Sasa itaku affect design ukienda kwa the marriage next.
feel satisfied.
Hata si wewe like utakuwa unamcompare na Johnny, unamcompare na Jemo, unamcompare na Peter.
na dildo.
Kwa zile za
Yeah. Pia na dildo.
by the dildo. Jina ni mzito. Inakaa sauti guna.
Na rose.
Angalia girls, if you are using those things, inafanyanga una lose interest in men.
Mm.
Do you know that?
Yes.
So
That's why we are waiting for marriage.
Yes.
And it's very advisable.
To wait for marriage.
Yes.
you are waiting for, you've never?
I'm waiting for marriage. Let's just change the topic and stick to I'm waiting for marriage.
Yes.
Yes. Tunajua huu huwezi wait.
Me, but I'm waiting for marriage. Waiting for
Ah, you're not.
Ah,
marriage.
You are not.
then
Ah, you are not.
Well, I'm waiting.
Pentagon.
You are not. You are not.
Ama to change your slogan yetu.
You are not. Inafaa to change.
Kwa nini?
Ikwe Pentagon podcast waiting for marriage.
But I'm waiting for marriage.
You see what tunasema we are waiting for.
And basically,
Alafu yeye anadanganya.
Yeah.
do I look like I'm lying?
Yeah, it's obvious you're lying.
No, no,
You're not waiting for
Actually, do you know?
it's very transformed by the way.
marriage.
I'm a living example.
No, I'm not transformed.
Oh,
You're a living example. What do you mean you're a living example?
Where si props, props, hiyo kitu yote.
eh,
Point ni I've never dated. I've never fallen in love. Mambo ya dunia.
yeah.
He's lying.
I'm not lying.
He's lying. Yani unakataa Magi, unakataa Nancy, unakataa Scovia, unakataa, the list is endless.
Cynthia.
Who are those?
I can't even finish I can't even remember all the names. It's endless.
Yes.
Who are those?
Your girlfriends.
Do you believe?
Ah, ah, umeokoka.
Sure.
Umeokoka?
Nani mimi?
Eh.
Ah, bwana pastor. Hadi hapa kemenzia tu nisikuwe na nisihubiria hapa tu nini. Naniharibu. Like you're spoiling me. You're spoiling the shit out of me, you guy, my guy.
Eh, Richard anaweza kuingiza kwa shida.
Kwa nini?
Wa? Hey.
Alikuingiza kwa shida.
Mnaniharibu hizi nini mnaniongelesha? Hizi ni surely hizi nini guys mmesikia? Ule anaanza kuniambia sijui nini ulimi. Sasa huyu naye ananiambia Buda.
Yeah, bra.
You mnaniharibu
Eh,
Yeah, hapo kwa ulimi it's a new thing.
tafadhali.
Eh, sijaisikia.
Lakini hiyo ulimi nayo ni serious. Na I love to research about ati inafanya aje.
Ni serious.
Sio ulimi na kuguza guza.
ulimi gani? Tumesema nini?
Or lips.
Labia. Eh, eh, tu msiite lips pia.
That labia. Inaitwa labia.
Eh, labia.
Labia.
Mm. Azi. Eh, eh.
Lakini sijui labia na labia.
Hujui lips. Hadi nimekuambia na lips, hujui lips.
Aya yenyewe hajai date.
Sijui lips. Nakwambia sijai date.
Hajai date. Kuja nikwambie.
Sijai date guys.
Ni ngumu venye siku na single
Sijai date hizo ni nini? Like
Uelewi kenye nakwambia.
Asi uende ugoogle pia wewe. Ah, huyu Na boba na atoke kwa hii nini.
For real.
Ah, nini una load tu hivyo kwa.
Wala si get. Unajua sasa kama mnaniambia hizi vitu na nini kwangu. Sasa for real.
Wacha kujifanya, acha kujaribu kuconvince hawa watu ati ni new kwako na unazijua.
For real. For real nini?
Let me tell you guys, behind the camera, this guy is nasty. Nasty as
Hey!
Eh, ameanza confess.
fuck. I'm telling you, he's nasty.
Vile ulisema
Wewe kwani imekuja kuwa nini therapy? Why are you confessing? Are they
Akiwaambia hapa ati sijui ajui what.
Wale I don't.
Uongo. Huku nje anaongeanga.
ni hatari.
Hatari tena sana. Hatari tena sana.
Mbona unatuma mpaka waniogope? Cheki we DM. We have a hangout.
Ah, kuDM naye mnaweza DM.
Umwambie Lia hiyo jina inapotea
Aniambie ni nini hata
Eh,
vizuri.
aniambie.
umwonyeshe labia ni nini.
Hizi vitu hata nione practical.
Tumuonyeshe.
Yeah, ananikea. Ama nionyeshe yake before mnionyeshe.
We, tabia mbosho.
Onyeshe, onyeshe.
But you should teach me these things, eh?
Yaani uko na Google tu vizuri alafu hautumii.
But then what's your take on watoto wadogo kupewa simu?
Eh, I don't support
Yeah.
7 years old, 6 years old, ako na smartphone, a Samsung Galaxy, my guy, you guy, my guy.
it. I don't support it.
Naona.
Why?
Kama I have to give them, I'll have to do some restrictions.
Of course you will give them with restrictions, but I mean, I feel like it's the right thing to do.
Yeah. Why?
No, me I feel like you shouldn't, kwa sababu unajua kuna tu vitu zenye utoto inafaa ufanye ukiwa kwa utotoni. Enda nje cheza na mchanga, enda nje cheza na watoto wenzako. Hiyo ndio ni time ya kuinteract freely na kulive life freely.
Yeah.
You know, the reason why
Ukipatia mtoto simu atazoea kukaa kwa screen,
sikiza.
Yeah.
atasahau. Unajua, acha nikuacha nimalize. Unajua reason ya watoto kwenda kucheza nje inawafunza kuinteract when they are still young.
Angalia.
Unaona, kusocialize na watu when they are
Socializing.
Kwani aendi shule ya interact?
still young. Akienda shule anakuja home amezoea simu, aende kucheza na watoto wenzake.
Sikiza. Sikia, sikia, sikia. Huyu alisema with restrictions, ndio? Nika agree. My point is unamrestrict, unamwambia maybe in a day you're gonna use maybe 3 hours or 2 hours, right? The reason is unajua wewe unaangalia uko zile za kalongolongo zetu. You understand? This is a new era. You are Gen Z, they are Gen Alpha.
Yeah, Gen Alpha.
You understand? The thing is wamepata internet, wamepata simu.
Yeah.
Ukizaliwa hakukuwa na smartphone. Smartphone imekuja 2013, you understand? Kulikuwa na kamtululu. Hata ukujua hiyo kamtululu. Unaniget? My point is
Uh-huh.
wacha wa expose because hiyo ndo wameipata, hii ndo utoto yao, wameipata hizo simu, wamepata nini. Wacha umpe akuwe ready.
But wasisahau kucheza nje.
Maybe kucheza kwao ni different, wanacheza maybe online, tuma code ya F inaitwaje?
Yeah, chess.
No, no, no guys, no.
Ya ball, hiyo inaitwaje? E football. Wanatumiana code wanacheza. Maybe that's their bonding.
No, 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 no. Lazima watoto waende wacheze nje wa interact.
We are najua
Watu watasahau kusocialize, watu wataanza kubehave kama robots, kama AI.
Eh.
Unaona? Nitakuwa tu nimeshazoesha tu akili yangu kwa simu kufanya hii kufanya. Labda hiyo restriction yenye uambie mtoto, hii time ndio unacheza na, lakini hii time enda nje cheza na watoto wenzako.
kuna restriction. Hapo hakuna shida.
Hapo nitakubali, lakini ati hakuna hadi kucheza zi.
But mpe simu. Mpe ange hadi ingie live.
Eh, hapo sasa hapana.
Mpe hadi ingie live.
Hapa we should just let kids be kids.
Zi, unajua hadi simu iko na effects mingi, itamharibu macho.
Yes.
Akianza kuzeeka, yani akifika 30 tu ashaanza kuwa blind.
Let kids be kids.
Yes.
Sasa kama watu wenye wanapakwangwa makeup, sijui tuna content creation, mtu amepakwa makeup, mtu ametengenezewa nywele. Like mtu anakaa tu mature at a younger age.
Yeah. Aya, makeup nayo wacha wapake. Hiyo sasa ni kalongolongo yao.
See, let kids. Si ya kalongolongo yao.
Huyu akubali, akubali.
Like mtoto anapakwa makeup, mtoto yani mtu anapakwa makeup kama mtu mkubwa with
Change is inevitable, my friend.
Eh.
foundation, concealer, whatever, everything.
Ndio.
Like kama mtu mkubwa hadi anakuwa anatengenezwa yani kama mtu mkubwa.
Ndio. Ndio.
And I feel like huyo auallow mtoto kukua mtoto. Just let a kid be a kid. Acha kila kitu, kila mtu aface everything yenye anafaa kuface in that phase.
Na
Nimesema nini? But let a kid be a kid.
Okay.
so mnyime simu. Watoto wengine wenzake wako na simu.
Asi, si tumnyime.
Eh, hadi atakuwa
No, no.
So umpe hadi usimwekee line, usimwekee tu line, acha achukue simu acheze.
atakuchukia hadi imagine.
Mi hata semi ati mtoto wangu, mi nasema like watoto.
Aya.
Na kenye ninajaribu si ati uambie mtu ati usicheze na simu. No, simaanishi hiyo. Namaanisha like acha tu acheze na simu like with restrictions. Si ati like the full day uko tu kwa simu.
We have been saying all tulikuwa tunasema nini sisi?
So umetujoin.
Sasa unasema ati wasiende kucheza nje.
Restriction. Ah, si anacheza shule, anacheza nini, of course.
Au kucheza nje anaweza cheza.
Oh, yeah.
Hata ataweza participate kwa hizo manini ma cultural week za shule zao.
Eh, ama hata umpeleke Butere.
Oh. Acheze aende, oh, sawa. Acheze basi, acheze tu, akuwe tu na like a few hours kwa simu, alafu most of the time akuwa akicheza na watoto wenzake.
Arecite Okozoko. Eh.
Ah, maybe.
But limit the screen time. But usimwale aingie live.
Of course.
Unajua sasa watoto akianza kuingia live, wataanza kutuonyesha vitu zingine hatufai kuona.
Mtoto kuna vitu gani hatufai kuona kutoka kwa
Oh,
mtoto mdogo?
ataweza sivyo ndo wanaanza kuunite.
Akili yao ni chafu.
Ah,
Akili yako kubali tu ni chafu. Mtoto atafikiriaje kwa internet?
okay.
Like mtoto ataonyesha kitu yenye hatufai kuona gani?
Ah, ah, si kitu yenye amekuwa akiona internet obviously. Sisi vitu zina happen kwa internet. Na mtoto obviously ukisikianga tu ati
Lakini
Nikuulize.
nini za nani zina trend, mtoto
Mtoto wako, acha
hawezi allow
anajua.
nikuelezee.
mtoto.
Mtoto atakuwa na search nini? There's something we call algorithm. Unajua. Already mtoto akisearch Cocomelon and everything, search bar yake yote itakuwa tu kuhusu kids video. Hakuna siku hiyo kitu itapop.
Yeah.
Thank you. Atajulia pia ana line ana nini, atajulia hizo vitu zina trend.
Wazazi wa siku hizi wanafanya vitu zingine and then zina expose watoto kwenda ku search hizo mavitu.
Oh.
Yeah.
But kids should just be kids.
Sasa watoto bana.
Waenjoy, wacheze tu kalongo.
Eh, ucheze tukalongolongo cha baba cha mama ka huyu.
Cha mama na lakini ilikuwanga ina slap.
Asijaicheza mimi hiyo. Ah, lakini nimecheza, nimecheza, nimecheza. Hiyo game nimecheza ni deadly, unacheka nini?
Ilikuwa ina slap.
Kwani tulikuwa na wewe? Unacheka? What are you laughing at?
Alicheza cha baba cha mama ingine deadly sana.
Usinyamaze basi.
Ayaya.
Wewe ndio ulikuwa mama. Anaongea nikaenda alikuwa wewe ulikuwa mama, yes or no, tumalize story. Ulikuwa mama.
No,
Aki
Thank you.
but
Nyamaza.
usimchome, usimchome.
There's no but.
Hiyo nayo tusimwanike guys.
sawa.
Nini?
Ah, that was fire.
Eh.
Hey, when na Johnny Sins.
Man, that was beyond cha baba cha mama za watoto. That was beyond that.
What is the issue?
There's no issue.
Have you ever played nini? Kalongolo?
Have I ever played with you?
Oh, not with me.
Yes, I have.
Mi nimewahi pia.
See, even me, I have. You have.
Yeah.
Thank you. Now what's funny?
Lakini ya kujenga nini nyumba na vijiti, lakini si yako.
Hata sisi tumejenga. Hata sisi tumejenga.
Si
Vijiti na block.
Tumejenga vitu.
yako, yako ni different.
Ah, zi.
Ah, wewe ulijenga nini?
Ya umejenga vitu.
Amejenga.
Sasa mbona mnataka nionekane sasa unanigeuzia really? I think we should have another man here too.
Rishi, come join him basi.
Kuja hata unisaidie man, hata dakika 2.
Kuja umsaidie, kuja umjoin dakika tu 2 utoke.
Kuja hata unisaidie dakika 2 cameraman.
Anafaa tunamwataka, kuja tusaidie kumwataka.
Eh. Kuja hebu come dakika 2 tu. Kuja dakika 2.
Cameraman uko shy.
Kuja dakika 2 mzee. Dakika ngapi?
Ah, ah, lakini anamuita juu anajua atakuja.
Namuuliza tu swali hapo arudi. Kuja tu dakika 2. Wewe cheza kalongolo huko.
Nishawahi.
Thank you. Eka.
Si kaa yako though.
Kaa hapa uonekane na cameraman. Alafu itabidi sport kidogo. Oh, unamsongea.
Kaa hapa.
Nikuulize, umeicheza kalongolongo?
Yeah.
What is the issue with kalongolongo?
Ah, yako ilikuwa different. Unajua yako ilikuwa ya watu wakubwa. Ya serious. Yani yako ilikuwa
Wewe umeshacheza cha baba cha mama.
Lakini yako ilikuwa
You see?
Ah!
You see?
Wenda, wewe rudi rudi, wewe rudi.
hiyo ulitengeneza familia.
Wewe rudi. Bro.
Exactly.
yes.
Only make too real. Extremely like real, real, real.
Yani ulisema tu tukue tu husband and wife.
Yeah, and wife.
Kwani
Si cha mama cha baba. Yako ilikuwa husband and wife.
Hey, ulijenga familia.
familia yes, kwani una nguvu za kiume haziko bana.
Ah, wewe ulijenga familia.
Ah! Eh,
Mbona mnataka nionekane mbaya tu?
Wewe ulijenga tu familia vizuri.
hauonekani imagine.
Eh.
Ulijenga tu familia.
But I'll look for that. I'll look for that cha mama. My mama's, it was back in 2011. My mama's where you are, manze. It was nice by the way.
Alikuwa mama.
Sasa si mimi nilikuwa baba, alikuwa mama.
Eh, ndio alikuwa mama.
Mama.
Si ndio?
Eh.
Alikuwa husband, ndio alikuwa wife.
22 2011 bwana.
Ah, ah, ah. Alikuwa mama wake.
Si ndio?
Sahii ako how many years how old? Eh?
Ako 20,
29.
ako I think 20 21.
29. Ah, ako 29. Nakumbuka.
Ako tu.
Kwani ni wewe? Kwani ni wewe na sijui? Kwani ilikuwa kama ni basi you're so sweet.
Ah, ah,
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Oh my God. Ilikuwa wewe.
Think we should revisit. We should revisit.
Ah, wacha ujinga.
We should do somewhere. Ilikuwa wewe?
Ah ah.
Oh.
Huyo alikuwa asa yako 29 by
Ako 21, 21. But ilikuwa utoto hadi
finally ameadmit. Thank you.
Mshaipatana.
tushaipatana, but
Alafu
Walipatana Bongo.
as yes, hata ilikuwa tu kwa barabara hai, alafu una get.
mka rematch.
So guys, thank you for tuning in to Pentagon Podcast. Manza kufanya ikuwe ni kama
The chama mama, please look for him and do the rematch.
Eh.
Yeah.
there's no kwani rematch ya kuona ndio tulifanya harusi. But they, oh, watu wamefikiria vibaya. God damn.
Msifikirie vibaya, si kitu baya.
Kitu tulifanya harusi tukaekeana pete and everything, so yeah. So nataka to revisit tuoane, but no. Anyway, lakini hii episode I feel like you've been national.
No, we haven't been ashes. We've just been setting back.
We are just truthful people.
Wewe na Gachagua kuna tofauti?
Some was
Turus, guys, turus.
Hebu aje. Kwa Gachagua nione. Guys. Bye bye.
Tabia mbaya.
eh
Oh, umenikumbusha.
God.
eh.
Umenikumbusha, cheki, unajua? Hadi aya yangu itokee hivi. Hebu cameraman fanya.
Ai. Yo, hebu subscribe guys.
But vitu zingine ngoja, ngoja, ngoja.
Ah, tumalize, tumalize.
Ngoja, lakini vitu zingine ni serious.
Ah, tuza kuanikana huku bana.
Ngoja kuna kusikia.
Ah, we.
Guys, lakini mshajua nini?
Ah, ah.
Iki hata ndio ifike hapo, you my guy, my guy.
Ah, ah, cut, cut guys.
Bro. Buda inataje bend, ina bend, inataje inateguka. Inateguka. Ndio nadhani nile umelala hivi.
Ah, ah, wacha ujinga.
Ama umelala hivi.
Ah, ah, watu wanaongelea nini?
Bena bana.
My cheeks are hurting.
Speaking of, guys, I'll
God.
Hebu cut.
see you on the next episode. Make sure you like, subscribe, share, comment.
Yeah.
Yeah.
Yes.
And manze, kuna vitu kubwa zinakaa manze.
Uh-huh.
And tutakuwa tunawaambia.
Keep supporting guys.
Tutakuwa tunawaambia. Thank you guys. Adios.